Nimekuja Igunga kuwaambia wananchi, endeleeni kuiamini serikali yenu. Endeleeni kuiamini serikali yenu. Serikali iko imara, inaongozwa na kiongozi imara Dr. Samia Suluhu Hassan. Ina mipango imara iliyoelekezwa na Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Na sisi serikali jukumu letu ni kutekeleza yale yaliyoelekezwa na chama tawala. Na mimi kama mtendaji mkuu sipaswi kulala, lazima niwe barabarani kuona kama je, wananchi wanaishi kwenye maeneo haya kama wako kwenye nchi yao, wana kero zinazozidi kiasi kwamba haziwezi kutatuliwa na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, na pale kwenye shida tunatatua hapo hapo. Lakini kubwa zaidi kujiridhisha pesa iliyoombwa na wabunge wenu kuja kujenga miradi ambayo ni mapungufu kwenye maeneo yenu, je, zimetumika kama zilivyo? Hiyo ndio inanileta kukagua miradi hii. Ndugu wananchi, uimara wa serikali ni pale ambapo inatekeleza mahitaji na matakwa yenu. Kwa bahati nzuri nyie mna mbunge ambaye anaweza kuwasemea. Mimi niko bungeni namjua Ngasa na anakuja kusema, huwa anampeleka kwa mawaziri wamalize hatua anazohitaji. Anawasemea vizuri. Ameandaa orodha ndefu ya mahitaji kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu, maji na sekta nyingine kama vile umeme. Na sisi tumeanza kutekeleza kwa sababu maombi yake serikalini ni sauti yenu. Maombi anayoleta serikalini ni sauti yenu. Na kwa hiyo mjue kwamba sauti yenu anaisikia na inaletwa serikalini na inasikilizwa. Leo nimekuja kuhakikishia kwamba hatutawaangusha kamwe, hatutamwangusha Ngasa kwa lolote mtakalomwambia likija serikalini tutalitekeleza, kwa sababu ndio maeneo muhimu ya kuyafanyia kazi. Na moja kati ya mpango kazi ambao serikali tumeuweka ni kutoa huduma kwenye maeneo yote ambayo wananchi kilala ukiamka mnapata huduma kupitia maeneo hayo ya kila siku kwenye maisha yenu ya kila siku. Na haya ni sekta ya elimu mnayopaswa kupeleka watoto shule kila siku na kujiridhisha kwamba kila mtoto wa Tanzania anakwenda shule. Sekta ya afya ambayo inawahakikishia afya zenu, na tumejenga maeneo ya kutolea huduma kuanzia zahanati mpaka hospitali ya rufaa, na tunataka nyie mpate rufaa, mpate huduma za afya kwenye ngazi mbalimbali, na ikiwezekana huduma zote zipatikane huko huko mliko bila ya kulipa nauli na gharama nyingine. Ni pale tu unapotakiwa kutibiwa zaidi utakwenda kwenye daraja la juu, na ukienda huko huduma ziwepo. Haya Ngasa ameyafanya kwenye jimbo hili. Lakini pia kwenye sekta ya maji tumeeleza mengi. Iko miradi mikubwa. Ule kwa mradi ule kutoka ziwa Victoria wa zaidi ya bilioni 500, dola milioni 500, ambayo unasambazwa sasa katika halmashauri zote na wilaya zote kwenye mkoa huu. Hapa Igunga ni wanufaika maji ya ziwa Victoria. Lakini tuna miradi midogodogo ya ukubwa tofauti kwa lengo la kusheneza upatikanaji wa maji. Mheshimiwa Waziri wa Maji ameeleza vizuri, na mbunge alileta orodha ya maeneo yanayotakiwa yapate miradi hiyo. Kama mradi wa Ziwa Victoria hauwezi kufika, basi itengewe fedha, na serikali yetu ilifanya hivyo, imetenga fedha, imekuja kuwahudumia. Hayo ndio majukumu ambayo mbunge Ngasa anayafanya kwa ajili yenu. Nyie ni ngumu kujua kama anayafanya haya, lakini mtaona mrejesho huu. Haya mnayoyaona huku, hizi fedha zinazokuja, na waheshimiwa madiwani wenzangu niwaambie, pesa inayokuja kwenye halmashauri yenu kutoka serikali kuu haijaja hivi hivi. Ni kwa sababu Ngasa anavuta mabilioni, anawaletea nyie ili muweze kusimamia, naye anakuja kuongeza nguvu ya usimamizi. Ngasa oye! Mheshimiwa Ngasa, bado nina orodha ndefu ya maeneo yanayohitaji kujengwa vituo vya afya. Tutakuhudumia. Tutakuhudumia. Vituo hivi hatujengi kila kata. Kwa nini hatujengi kila kata? Ni vikubwa, vina huduma nyingi pana. Ukijenga kila kata, kuna vituo vingine havitakuwa na watu. Ingawa tuhitaji watu waende huko, kwa sababu kwenda huko ni ugonjwa. Hatutaki nyinyi muugue ugue. Lakini lazima tuwe na eneo la uhakika la kupata huduma za afya. Ametuorodheshea maeneo, tukakubaliana kwa mujibu wa jiografia ya hapa.
Kushirikiana na mkurugenzi kubainisha maeneo muhimu ya kupata vituo. Tumeleta tulivyovileta, lakini vingine vitaletwa kwa sababu Mheshimiwa Ngassa ametuthibitishia kwamba mahitaji maeneo haya yana uhitaji mkubwa. Swala la zahanati ni kila kijiji, kwa sababu zahanati ni huduma ya kwanza. Mtu amejikwaa atakwenda kupaka GV hapo. Mtu anasikia maumivu ya kichwa atapata panado hapo. Mtu anaanza kusikia tumbo atahojiwa ili ijulikane tumbo hili la nini. Kama inaweza kutibiwa hapo anapewa, lakini zaidi anakwenda vituo vya afya. Kwa zahanati tumesema halmashauri simamieni ujenzi wa zahanati kwenye vijiji. Mheshimiwa Ngassa alileta orodha ya zahanati, lakini tulipomwambia Mheshimiwa Rais ameridhia atoe fedha kuunga mkono jitihada za madiwani kujenga zahanati kupitia halmashauri yenu kwenye maeneo yenu. Sasa hata pale kijijini wale wanakaa umbali wa kilomita 25 kutoka pale mpaka hapa, mnasubiri fedha kutoka serikali kuu, wakati nyie mnakusanya mamilioni ya pesa kutoka kwa wananchi, na kwa mwaka mnaingiza bilioni 5. Tuna milioni 50 ngapi kwenye bilioni 5? Mnashindwaje kuidonoa 51 kwenda kujenga zahanati? Pale mtakwenda kujenga wenyewe halmashauri. Na tumeshakubaliana mwezi wa 4 tayari fedha itakuwa imeshafika na ujenzi utaanza. Mpaka nitakapopita tena nikute zahanati imeshasimama na wananchi wanapata huduma. Waache kutembea umbali wa kilomita 25 kuja huku kufuata huduma za afya, badala yake wapate huduma pale pale. Huo ndio mpango wa serikali na hayo ndio maelekezo ya serikali. Hatuna mtu tena kugeuza geuza maneno. Kwa hiyo mkurugenzi wa halmashauri, mweka hazina, nenda mjipange, mdonoe milioni 50, leta huku. Kama kuna shida kuidhinisha fedha, baraza la madiwani lipo na hii ni kwa ajili yao. Kwa hiyo nataka subiri hiyo pesa, madiwani mpitishe, mbadilishe hiyo, tonoa 50, peleka kule. Hizi fedha za hawa wananchi waliwapa kwa mfumo wa kodi na zitakuwa zirudi kwao. Lazima mjenge miradi kwa wananchi ili nao waweze kushuhudia manufaa ya uwepo wenu. Tumeendelea kuimarisha sekta ya elimu. Mheshimiwa mbunge alisema unahitaji VETA, tumeleta VETA kwenye halmashauri hii, wilaya hii, ambayo pia itasomesha masuala ya ufundi. Hizi VETA tumezijenga ili wewe ukasomee ufundi ukusaidie katika shughuli za ujasiriamali. VETA ile sio tu ya kijana wa darasa 7, hata uliyemaliza degree umesoma geography, pale ni ufundi. Chuo kikuu umesoma geography, sio ufundi. Nenda kasomee kujenga ili uwe mjenzi. Nenda kajifunze kompyuta uwe mtaalamu wa kompyuta. Nenda kajifunze kushona nguo uwe fundi cherehani. Nenda kajifunze ufundi umeme uwe fundi umeme. Kwa hata mwanafunzi wa chuo kikuu anaweza kwenda kusoma VETA kwa sababu pale unasomea ufundi. Ndio malengo ya serikali ya kutoa fursa ya watu kusomea ujuzi na ufundi ili wasaidie katika kujianzishia shughuli za kiufundi ambazo zitakuletea kipato na kuendesha maisha yako. Kwa hiyo Mheshimiwa Ngassa, uliona mbali kuomba VETA, tumeshakuletea milioni 2.6 tayari umeshasema ujenzi umekamilika na chuo kinaanza. Endeleeni, nenda mkasome vijana ufundi, na tunaimarisha vifaa kwa ajili ya usomaji ufundi. Haya ni kwa ajili yenu. Kwa hiyo kwenye sekta ya elimu huku tunaendelea. Eneo ambalo leo nataka niwadokeze kwenye sekta ya elimu ni elimu ya juu. Tumeanza kuona wilaya ya Igunga inafaulisha sana, kidato cha 4 hata kidato cha 6. Hongera sana wana Igunga, hongera sana, ufaulu umepanda sana kwa usimamizi wenu baraza la madiwani, kwa usimamizi na uratibu mzuri wa afisa elimu wa msingi na sekondari, tumeona ufaulu umekuwa mkubwa, na hii ni kazi nzuri inayofanywa na walimu wetu. Hongera sana walimu popote mlipo, kama mmekuja hapa kwa kazi hiyo mzuri, endeleeni. Nini ambacho Dr. Samia amefanya huku juu? Anajua kwamba kuna vijana wanatoka kwenye familia hazina uwezo wa kwenda kusoma Dar es Salaam kumaliza miaka yote mitatu kwa sababu ya uwezo wa kifedha. Wakati Dr. Samia rais wetu anaingia madarakani, fedha iliyokuwa imetengwa serikalini ya kuweza kuwakopesha vijana wanatoka kwenye familia isiyokuwa na uwezo ilikuwa ni bilioni 470. Leo hii tuna bilioni 720.
Maanake nini? Fedha imeongezeka, maanake kupanua wigo wa vijana kuwa wengi wanaopata mikopo ya elimu ya juu. Na kwa hiyo vijana wameweza kidato cha sita, amefaulu vizuri, anapaswa kwenda chuo kikuu. Tanzania leo tuna vyuo vikuu zaidi ya 45, kwa ana uwezo wa kwenda chuo kikuu chochote. Swala la malipo anayeweza kuomba kwenye mkopo wa bodi ya mikopo, na serikali imeongeza na bajeti ambayo tutaipitisha mwezi ujao, na Mheshimiwa Ngassa atapitisha kwa sababu ana vijana wake wanahitaji kuingia kwenye fursa hiyo. Tutaongeza fedha tena ili fedha iendelee kupanuka kwa ajili ya Watanzania wanaosoma. Hii kazi inaendelea vizuri. Nimekuja hapa kuhakikishia kwamba tunaangalia maeneo yenye uhitaji mkubwa, na wabunge hawa wanajaribu kutuonyesha maeneo ambayo yana uhitaji mkubwa, na mshikamano waliokuwa nao wabunge wa mkoa huu wa kila mmoja kuzungumza habari za Tabora bila kujali jimbo lake imesaidia sana mkoa huu kupata mabadiliko makubwa sana. Piga makofi wabunge wetu, Mheshimiwa Ngassa na wenzake wote ambao wamekuja hapa, kina Dr. Gwangala Zedi na Mheshimiwa Venance, lakini pia na kijana mdogo sana ndani ya bunge, mbunge wa Manonga Mheshimiwa Gulamali. Tazo lake yeye ni ana makomando sana, mabaunsa, anahifadhi mabaunsa, ndio shida yake. Zuia hata basi, amezuia hata basi huyu na mabaunsa wake. Ndio shida ya Mheshimiwa mbunge Gulamali wa Manonga hiyo, kwamba ana mabaunsa anazuia hata basi likiwa na watu. Kwa hiyo mheshimiwa, ndugu wananchi, sio wananchi ile nyie, lakini si namfurahisha Mheshimiwa Gulamali. Wazee wangu nashabadilisha, wazee wangu, mama zangu na vijana, bali nisema wananchi, yeye anafurahi sana. Wazee wangu vijana na wakina mama wote wa hapa Igunga, serikali inaendelea kuona namna itakavyofanikiwa kuhamasisha wananchi kuvuta umeme ndani ya nyumba. Serikali imefanya kazi kubwa kupeleka laini vijiji vyote ambavyo Mheshimiwa Ngassa alituorodheshea vijiji vyote kwenye jimbo lake, na sisi tukaagiza TANESCO na mkandarasi hakikishe vijiji vyote vinapata laini za umeme tayari kwa mwananchi mmoja mmoja kuvuta kupeleka ndani ya nyumba yake. Ndio kazi iliyobaki wananchi, kuvuta umeme kuingiza ndani ya nyumba yenu. Jukumu hili au mpango huu wa kuleta umeme mpaka vitongojini maalum kwa ajili ya kuwafanya wananchi wanaotumia umeme waachane na matumizi ya kuni inayotokana na kukata miti inayoharibu mazingira, badala yake utumie umeme kwa namna zote. Badala ya kutumia kijinga cha kuangalizia huko na huko na koroboi, sasa unawasha taa ya umeme. Badala ya kutumia kuni kupikia, upikie umeme. Tunaingia kwenye ile kampeni ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa umeme tumeshauleta, Mheshimiwa mbunge umeshapata umeme kwenye maeneo yote. Tunashukuru kwamba na wewe umejua na vijiji vyako vyote vipata umeme. Sasa wananchi, nenda mkalipia TANESCO, toeni elimu, toeni maelezo ya namna ya kulipia ili wananchi waweze kulipia. Lakini eneo jingine ni biashara. Tumehamasisha wafanyabiashara kufanya biashara ndogo za kati na kubwa, na ndio sasa halmashauri ikaona kuna umuhimu wa kujenga soko zuri hapa mjini. Nimelipitia kwa uzuri wake. Tatizo masoko haya yanayojengwa na halmashauri ni urasimu wa wananchi wanaopata shida huku kupata maeneo ya kufanya biashara kwenye mgao. Nimemsikiliza afisa biashara anayewajua wafanyabiashara wake, amewaandalia mfumo wa Tausi, sijui muombe tena TAMISEMI kuuza kununua, yani mtumie mfumo wa TAMISEMI kupata kibanda Igunga. Na amesema tumeandaa moduli. Hivyo nilikuwa namuuliza, hivyo huyu mwananchi huyu anajua moduli huyu? Wewe unajua moduli? Si inabidi siku 4-5 kukufundisha moduli. Alafu unaiamba vipi kwa kompyuta? Wewe una kompyuta wewe? Una simu. Hii mifumo mingine hii sijajua mlichukua mifumo mingapi mkauchagua huu kumbe ndo rahisi utakaoweza kuwaletea watu sahihi. Hofu yangu Niliyoyaona halmashauri zingine. Tafuteni mfumo utakaowaleta wanaopata shida kule pembeni kupata maeneo kwenye biashara, waleteni waje wapumzike hapa kivulini. Huo mfumo huo ni wa kitaalamu sana. Hao wanahitaji mifumo rahisi itakaowaleta hapa. Kaeni na umoja wa wafanyabiashara. Hao wanawajua ndugu zao. Pita kwenye masoko, chomoa wale ambao wanatakiwa kuja hapa. Hofu ni hiyo kwamba sasa wakuu wa idara mmejipanga, mwingine vibanda 10, mwingine 5, 6, badala ya kupata shilingi 50 kibanda, ili halmashauri anapandisha shilingi 300,000, 400,000, alafu anapata fedha ambazo si halali. Tena huu mwezi mtukufu huu msianze kuleta leta vitu vya kuleta. Huu mwezi wa Kwaresma huu msianze kuleta utaratibu ambao na nyinyi mtapata madhambi makubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili lisimamiwe, tafuteni mfumo rahisi ambao utawaleta wafanyabiashara hawa ambao tumehangaika kuwatafutia maeneo kufanya biashara na bado wako kwenye maeneo ya kuloa mvua. Tumejenga mabanda ambayo wenyewe wamelipa kodi, wamekusanya fedha halmashauri pamoja, tumejenga hapa, tuwaweke humu ili wapumzike, wafanye biashara. Kumekuwa na mabadiliko ya sheria za ukusanyaji kodi na kumekuwa na marekebisho makubwa kutoka makao makuu. Sasa hili sio rahisi sana kumleta mtendaji hapa akaeleza, kwa sababu vingine ni vya kisheria, lazima tunukulu. Lakini nataka nikutane na viongozi wa wafanyabiashara, mwenyekiti, katibu na mtendaji wa TRA. Nitakuwepo Ikulu jioni baada ya iftari, lakini pia kuna wengine ambao nimewaalika kufuatia changamoto za wananchi, tujue ni nini hicho, na wale ambao watahusika na wanasheria wale na wafanyabiashara wenyewe, ili tutatue hili jambo. Taka biashara ziende kwa utaratibu. Taka biashara, wafanyabiashara mfanye kazi kwa uhuru mkubwa. Nataka wafanyabiashara swala kulipa kodi liwe ni jambo ambalo mnaona kuwa ni utamaduni wenu, kwamba kulipa kodi ni manufaa yetu. Kama ambavyo mmelipa kodi, leo tumejenga vibanda kwa ajili yenu. Haya tutasimamia. Na kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mtendaji wetu hapa na viongozi, mwenyekiti na katibu, wafanyabiashara na mbunge, basi tutakutana baada ya iftari, ili kwa sababu tutakuwa nimemaliza, tutarudi kwa kuchelewa kwenye ziara hii, tutapokuja tukutane nao hawa, ili tuweze kuliangalia hili, tuone ni sheria gani hiyo inakwaza ambayo wewe unaitumia, ni kwa nini jambo linatokea, wafanyabiashara mnalalamika eneo lipi hasa. Hiyo linahitaji mjadala mpana, na kwa hiyo ili tufike kwa ufumbuzi, alafu atakuja kuwapa mrejesho wafanyabiashara wetu na mheshimiwa mbunge atakuwepo. Swala stendi kwa sasa sio issue, sio jambo kubwa, sio fedha imeshakuja na ujenzi ndio ambao unangojwa. Hebu mkurugenzi, unajenga lini kituo cha mabasi? Mkurugenzi yuko wapi? Huko eh? Huko mgongoni. Fedha imekuja eh? Umesikia fedha imekuja, ipo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, bado tunasubiri kupokea fedha, lakini tayari tumeshawasilisha maandiko ya mradi huo ofisi ya tawala za mikoa na serikali za mitaa.
Sawa. Najua kuna halmashauri nyingi zimeomba fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya mabasi, na ziko halmashauri zimeomba fedha kwa ajili ya ujenzi wa masoko. Mpaka wiki iliyopita washakamilisha stadi ya maeneo yote na walikuwa wanasubiri sasa kuzitoa zile fedha. Nadhani Mheshimiwa Waziri alishamwambia Mheshimiwa Ngasa kwamba yeye yuko tayari kwenye orodha kupata fedha. Kwa hiyo kwa hapa Igunga ujenzi wa kituo ushaingia kwenye mpango wa tawala za mikoa na serikali za mitaa, na maeneo mengine yaliomba miradi ya masoko. Baki masoko na stendi ndivyo ambavyo vimeombwa maeneo yote ili viweze kufanyiwa kazi. Kwa hiyo hili nalo tutaifuatia kwa karibu, tuone fedha inaingia lini na kazi itapoingia kazi ianze mara moja, ili tupate kituo cha mabasi ambacho mabasi yote yanatoka huku yataingia, yanashusha abiria kwa utulivu, yanabeba abiria kwa utulivu, naingia barabara kuu, unaendelea na safari. Lakini akishaingia hapa, si anatumia huduma zetu, basi anatuachia kidogo, alafu anakwenda. Huu ndio utaratibu ambao tunao karibu nchi nzima. Lakini pia na barabara ya kuweka lami. Mheshimiwa, ulitamka barabara ipi? Igurubi kwenda mjini mpaka Goba, Ituba, hiyo TARURA TANROADS.
Meneja TANROADS, meneja TANROADS, haya njoo hapo tuambie Igurubi mpaka Itoba. Ituba. Sawa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, TANROADS tunahudumia barabara ya Mwagara Igurubi mpaka Igunga na imekasimishwa tu, bado ina kilomita 37.6. Kati ya hizo kilomita 4.0 ni kiwango cha lami. Itumba mpaka Simbo ni barabara ambayo iko TARURA. Asante.
Hii ya kwako ya lami ushaijenga?
Hapana. Kimsingi barabara hii imekasimishwa, bado iko kwenye district level, inahitaji kufanyiwa study ili iweze kupandishwa na kujengwa kwa kiwango cha lami.
Hiyo neno kukasimishwa ni nini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, TANROADS tuna barabara za trunk road na regional road.
Unazidi kuweka Kiingereza tu.
Na barabara za mkoa na barabara kuu. Kwa hiyo katika matengenezo kunakuwa na barabara za wilaya ambazo bado hazijapandishwa hadhi kuwa barabara za mkoa.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo nayo imepelekwa kwako, lakini bado haijaenda kwako, lakini iko wilayani. Kwa hiyo ni ya TARURA sio TANROADS.
Ndio.
Lakini nyewe mmepewa tu kuiangalia.
Kuiangalia, itakapopandishwa ikaingia kwenye regional road, basi itafanyiwa taratibu zingine zote.
Sawa. Mheshimiwa Mbunge, ombi lako ulilolitoa meneja wa TANROADS ameeleza kwamba kwa sasa bado haijapelekwa TANROADS, lakini iko TARURA. Na TARURA wametakiwa kuimarisha barabara hizi zinazounganisha wilaya na maeneo ya kata huko kwa kiwango cha changarawe, lakini pale ambako bajeti yao inawaruhusu wanaweza kujenga lami. Inawezekana pia Mheshimiwa Mbunge, barabara hiyo na nyewe wananchi mnaona ina umuhimu wa kuweka lami. Kwa umuhimu huo, maanake sasa lazima halmashauri kupitia baraza la madiwani muandike barua maalum kwenda kwa mkurugenzi mkuu TARURA ili kuiombea barabara hiyo iwekwe kwenye kiwango cha lami, ili sasa imsaidie meneja kuiweka kwenye mpango wa bajeti wa awamu ambayo inatakiwa, kama ni bajeti ijayo au kama ilishaenda imetolewa, ili iweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Umuhimu wetu sisi ni kuichukua na kuifanyia kazi, lakini zile taratibu za msingi lazima zipitiwe ili tuweze kuifikia hatua ambayo Mheshimiwa Mbunge ameona inafaa kama ambavyo nyie mmeona kwa ajili ya ujenzi wa kiwango cha lami. Kwa hiyo ufafanuzi wa barabara hizi ni huo, lakini natambua kwamba tuna barabara kutoka Ziba kwenda Nkinga, Ndala kwenda kutokea barabara kuu inayotoka Nzega kwenda kule kwa kiwango cha lami. Ile iko kwenye ilani, na kwa hiyo ile itapata ujenzi wa kiwango cha lami. Kwa hiyo tutaona kama pia kuna barabara ziko kwenye jimbo hili la mji ambalo pia mji nao wenyewe barabara zake zinatakiwa kuwekwa lami. Kwa hiyo ni kazi ya TARURA. Meneja wa TARURA upo? Na hii barabara unaijua ya Igurubi mpaka Itoba mpaka Ituba. Haya, meneja wa TANROADS, TARURA, mpe majibu mbunge na wananchi wake. Umeiwekaje hii barabara?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara ambayo Mheshimiwa mbunge ameiomba kupandishwa hadhi tutaishughulikia, tutaingiza kwenye kikao cha road board. Mwezi huu tunategemea kuwa na kikao cha road board. Baada ya kupitisha kwenye kikao cha road board, ndio tunamshauri waziri mwenye dhamana ili iweze kupandishwa.
Sawa. Sawa. Fanya hivyo, na kwa hiyo wananchi wamesikia kwamba mnaipandisha, mnakwenda kwenye kikao mtaingiza ili ipande. Ikishapanda sasa ndio inaingia kwenye mpango. Na kwa kuwa huu ni mwezi wa tatu na bajeti ndio tunaanza mwezi wa 4 mwanzoni, mkiharakisha iingie moja kwa moja kwenye mpango kazi wa bajeti ili pia na yenyewe iweze kujengwa kiwango cha lami. Sawa meneja? Haya sana engineer.